Halo, habari za nyakati hizi Watanzania wote na wale ambao sio Watanzania ambao mnaangalia video hii na kusikia sauti hii. Majina yangu kamili mimi naitwa Ali Juma Kimolo almaarufu kama DJ Six Fingers. Ni mwenyekiti wa watafsiri filamu wote Tanzania. Yaani wale wote ambao wanatafsiri filamu za kigeni kwa lugha ya Kiswahili nchini Tanzania, basi mimi ndio mwenyekiti wao. Leo niko mbele yenu hapa kuwapa taarifa moja muhimu sana. Taarifa hii ni kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini pia taarifa hii ni kwa maslahi mapana ya tasnia nzima ya filamu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hivi karibuni tulipata mialiko kadhaa kutoka baadhi ya nchi kuhusiana na masuala haya ya kutafsiri filamu. Na hivi tunavyoongea hapa tayari kuna DJ mwenzetu ambaye yuko Berlin nchini Ujerumani kwa ajili ya kufanya matamasha ya kutafsiri filamu. Lakini bahati nzuri ama taarifa njema zaidi ambayo nataka kukupatia ni kwamba kule Ujerumani kwenye kumbi kubwa, zile ukumbi kubwa za sinema, ndipo mahali ambapo matamasha haya yanafanyikia. Tamasha linalofanyika ni tamasha ambalo DJ ama mtafsiri anayetoka Tanzania amekwenda kutafsiri filamu ya Kitanzania kupitia lugha ya Kiingereza. Sasa taarifa njema au jambo jema ni lipi katika kufanya kitu hiki? Kuna faida kama 4 au 5 ambazo zipo kwenye ufanyaji wa hili jambo. Faida ya kwanza ni kuitangaza Tanzania kimataifa na kuitangaza sanaa hii ya utafsiri wa filamu kwenye mataifa mengine ambayo yameendelea zaidi, kuwaonesha namna gani tunaweza kuwafanya Watanzania kuzielewa au Waafrika au nchi zinazoongea lugha za Kiswahili kuelewa filamu ambazo zinatoka kwenye mataifa mengine. La kwanza. Lakini faida nyingine kubwa zaidi ambayo hii inaweza ikawa ni faida iliyoibeba tasnia nzima ya filamu Tanzania na kulibeba taifa kwa ujumla ni kwenda kuwaonyesha kule nje kwamba kuna filamu za Kitanzania ambazo zipo, kuwasaidia kuzielewa. Na kuzielewa, kuna namna nyingi za kuzielewa. Kuna wale ambao wanazielewa kupitia subtitles, lakini kupitia njia ya utafsiri ambayo sisi tumekuwa tukiifanya, ambapo kwa Kiswahili kingine inaitwa video joker, yani VDJs. Huku Tanzania mmezoea kutuita DJs, lakini kwa kimantiki tulitakiwa tuitwe VDJs. Hivyo basi, nachukua nafasi hii kuwataarifu kwamba ndugu yetu DJs ambaye amekwenda huko nchini Ujerumani, DJ Blackie almaarufu kama DJ Blackie Manizo Foshizo, leo yuko nchini Ujerumani na amefanya tamasha kubwa sana ambalo limehudhuriwa na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Yaani inamaanisha wazungu mbalimbali walikuwepo pale. Maana usije ukasema, maanake kuna watu wengine huwa wanaichukulia kawaida sana tasnia ya kutafsiri filamu na kuhisi kwamba labda ni tasnia ambayo huwa inapendelewa na watu wa chini sana. Lakini kumbe ni tasnia ambayo ina ukubwa sana katika hasa kwenye taifa letu la Tanzania. Nichukue fursa hii pia kukufahamisha kwamba tasnia ya utafsiri wa filamu ilianza miaka ya 70. Miaka ya 70 nikiwa na maana ni miaka mingi sana, ni zaidi ya miaka 40 leo tangu tasnia hii ya kutafsiri filamu ilipoanza. Na zamani, watafsiri wa zamani kina marehemu Captain Derki Lufufu Mkandala, wakina marehemu Kifimbo, hawa ni baadhi ya ma DJ au watafsiri ambao walikuwepo enzi na enzi. Zamani walikuwa wanatafsiri kwenye mazingira magumu sana, lakini baadaye tasnia ikaendelea kukua. Ilipofika miaka ya 80, sasa kukawa kuna aina fulani za redio ambazo wale watafsiri walikuwa wanazitumia kupitia mic na kupata frequency za redio. Yani lile eneo ambalo unatafsiri live kwenye ukumbi, unatafuta frequency ya redio fulani, mic ile inakuwa inakamata ile frequency na watu wa pale kwenye ile mtaa pengine wakawa wanakusikiliza wewe tu kwa hiyo siku. Kwa hivyo tasnia ikaendelea kukua. Ilipofika miaka ya 90, ukuaji wa tasnia ukawa mkubwa sana na watafsiri wakaendelea kuongezeka kwenye taifa letu la Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio chimbuko la watafsiri wa filamu Afrika hii.
Na sasa baadhi ya mataifa yaliweza kupenda kile ambacho tunakifanya na kubeba. Kwa mfano majirani zetu Kenya tayari kuna watafsiri, Uganda tayari kuna watafsiri, Rwanda kuna watafsiri, hata Burundi. Baadhi ya nchi ambazo tayari ziliuiga utamaduni wa kile ambacho sisi Tanzania tumekifanya. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo kama sekta ya wizara inapaswa kujivunia watu hawa. Lakini si hayo tu, yako mengi sana ambayo ni faida kwa taifa. Leo hii tunavyoongea hapa, kuna zaidi ya vijana milioni 2 ambao wamejiajiri kupitia filamu hizo zinazotafsiriwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kuna vijana zaidi ya milioni 2 ambao wana ajira, ambao wamejiajiri kupitia tasnia yetu hii ambayo leo hii niseme imekuwa ikidharaulika, imekuwa ikisemwa vibaya na imekuwa haipewi nafasi ambayo inastahili kupewa. Lakini ni tasnia ambayo kama leo hiyo tasnia itakufa, ni ina maana ya kwamba kuna zaidi ya vijana milioni 2 kwenye nchi yetu ya Tanzania ambao watakuwa hawana ajira, kitu ambacho kinaweza kusababisha mambo mengi sana, kuanzia mmomonyoko wa maadili, kuanzia kuongeza vibaka, walevi, tunaongeza mateja mtaani, na tunaongeza pia watu wasiokuwa na ajira, wazururaji ambao watakuwepo mitaani. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwajuza Watanzania, viongozi wa serikali, sekta ya habari, sekta ya sanaa, utamaduni na michezo, na vyombo vyote vya habari Tanzania, mjue sekta hii ni sekta ambayo mataifa mengine wanaichukulia serious sana, wanaipa nafasi kubwa sana. Nimejaribu kuchukua mfano wa tukio hili ambalo linafanyika kule Berlin, Ujerumani, lakini niseme hii si mara ya kwanza kwa matukio kama haya kutokea. Miaka ya nyuma, marehemu mzee wetu Captain Derrick Mkandala alikuwa anaenda kwenye chuo kimoja kinaitwa Mainz ambacho kiko nchini Ujerumani vile vile. Chuo hicho ni chuo cha Kiswahili. Watu wanatoka all over the world kwenda pale kwenye kile chuo kujifunza Kiswahili. Na marehemu Captain Derrick Mkandala alikuwa anaenda pale kufanya matamasha kwenye chuo hiko, alikuwa akipata mialiko kwenda kutafsiri live kwa Kiswahili na kuwafanya wale Waswahili wa duniani kuelewa Kiswahili vyema, kuitangaza pia Tanzania. Na kule unapokuwa kwenye nchi za wenzetu, kuna vitu vingi watu wanakuwa wanakuuliza kuhusu nchi yako. Kwa hivyo baadhi ya vitu ni kama unaweza kuwaeleza, tuna mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama, tuna vitu kibao, kuna sehemu za utalii Zanzibar, mtu anaweza kwenda sehemu za utalii Bagamoyo, na sehemu zingine nyingi ambazo tunaweza kuzitangaza. Kwa maana yangu ni kwamba hii ni sekta ambayo inabidi sasa serikali itupie jicho kuiangalia sekta hii na kuhakikisha hii sekta pia inapewa kipaumbele kama sekta zingine, au hii sehemu ama hichi kiji sehemu kidogo cha hawa watu na chenyewe kinapewa nafasi kama zilivyo sanaa zingine zinazopewa nafasi duniani ama Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana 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 DJ Black Manizo Foshizo, na pia niwashukuru DJs wengine wote ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano kumsapoti na mpaka kufika hapo mahali ambapo tumefika. Baada ya kusema hayo, niseme naipongeza pia serikali na nawashukuru sana nyote kwa kunisikiliza. Alamsiki.